Kuna ile issue ya kuidentify watu kutokana na muonekano ni mbaya. Unajua zile zilifanywa makusudi kwa ajili ya kuweza kuwatofautisha watu kwa sababu zao wao binafsi. Lakini kwamba eti muonekano huyu ni mtu hapa, huyu, kwa sababu Rwanda wapo watu wenye pua nyembamba, wapo wenye pua pana, umefahamu? Alafu pia kwa mfano kama sisi watu wanasema kwamba watu weusi akichora mchoro anaonechora labda mtu mwenye pua kubwa. Lakini ukweli ni kwamba wenye pua nyembamba wapo kwa watu kama wakina Kagame ambao wana muonekano kama huu wa Caucasian kama ambao wanaozungumza, na ambao design kama ya kwangu mimi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tuko mchanganyiko.
Ni kweli.
Original ya watu ni watu ambao wako mchanganyiko.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umeona? Na mipaka hii mimi wakati mwingine naona haina maana. Hata kuna baadhi ya Wachaga ukiwaona, ukiona unamuona kama Mnyarwanda.
Wachaga tena?
Chaga tena.
Ndio.
Tumeingiliana kiasi hicho.
Yaani kabisa.
Ah, bwana eh.
Kabisa.
Wachaga wa wapi hao?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah, yaani simuliza hapo.
Ngoja nikwambieni. Ngoja nikwambie, mimi na jirani yangu mmoja mtoto wa Kichaga, tena ana ubini wa chua.
Mzee Chua.
Umefahamu? Ukimuona hivi ni sawa sawa na Mnyarwanda. Ukimuona muonekano wake, jinsi alivyokaa, hata shape yake. Tena ana shape. Ah, na mzigo tena na mzigo bro, na mguu. Ngoja nikwambie.
Mpaka Mr. Mwanya akasema hapana.
Mr.
Ngoja
Mr.
Mwanya, tafadhali.
nikwambie.
Mwanya njoo kwenye mic.
Ikisogelea
Wewe mongo, shepu Wachaga.
Ngoja nikwambie.
Si mi nashtuka ujue, mimi naanza kuogopa maana mambo tena yanabadilika, yanaanza kuwa serious.
Ngoja nikwambie. Ah, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sio kwamba Wachaga wote wako design moja, au sio kila kabila liko na aina hiyo hiyo ya watu. Umefahamu eh? Wako Wachaga wa design hiyo. Na Mchaga mwingine ambaye pia yuko Marekani, ukimuona hivi ni sawa sana Mnyarwanda ukimuona. Umefahamu? Lakini huyo naye kwambia pia na ushahidi wa jirani yangu ambaye Msambwanda gugu na kisura chake kilichokaa hey!
Gugu Mchaga.
Bro, nakwambia mimi.
Mwanya, say something, say something.
Ehe, umefahamu?
Yaani hapo unakuta labda Mchaga sawa, labda kadhaa labda na Mnyakyusa. Yaani ile lishape lote sawa, limekuja limeingia kwenye Uchaga.
Limeme. Uchaga.
Tumeingia.
Kwa kuna kauchaga kidogo. Lakini Mchaga inajulikana kabisa. Swala la shape ni
Tunajua mguu wake
Hapana.
migogoro.
mwembamba.
Nikwambie kitu kimoja. Unataka kuniambia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unataka kuniambia Wahaya si wanaonekana wana shape?
So wanaonekana ni wana shape.
Unataka kuniambia subirini kidogo.
Wahaya wana shape.
Unataka kuniambia Wahaya wote wana muonekano mmoja?
Hapana, sikubaliani na hizo.
Na si Wachaga wote. Afu sasa nyinyi, afu ngojeni nije. Sasa nyinyi mnamjua mtu mmoja.
Asilimia.
Ngoja subiri kidogo.
Anabadilika tena.
Subirini kwanza, subiri. Mnamjua kuna mdada mmoja.
Sasa katika
Sasa sijui kama itakuwa ni sawa nikimtaja, lakini huyo mdada anaitwa Nsia.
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 Pia.
Sawa? Sasa mimi nitataka niwaoneshe hizo picha, si ndio? Alafu nyinyi sasa ndio mimi nataka twende kwa nyinyi ndio mtazungumza nyinyi, nisizungumze mimi.
Kwamba mnasema hiyo.
Unanielewa? Ni hatari bro.
Alwatan. Yaani katika 1000 ni mmoja wawili.
Yaani humu ndani humu.
Unaona anavyowatafuta. Mdada nani
Si ndio?
Na
sijui Sia anawatafuta.
Na ndio hao wanaosema Mwanya wamechanganya.
Ni sasa na ukute eti mdada muha afu mweupe. Yaani unakuta wanatokeaga ndio, lakini unakuta ni mmoja wawili.
Lakini mmoja katika
Lakini asilimia kubwa Wachaga hawana shepu.
Na anagombaniwa.
Lakini
Usikute anamtetea, anatetea mahusiano yake hapa. Au anatetea wakwe.
Ndio, Wachaga wanaga shape.
si kweli, si kweli.
Ongea ni general.
Siko katika mahusiano, lakini tukisema in general, sawa?
Wewe vipi bwana, usitaki kutuchanganya bwana. Hakuna Mchaga mwenye shepu.
Tukisema in general utakuwa tukisema in general, tunaweza tukasema in general, lakini haimaanishi kwamba Wachaga wako wenye shape. Tena kuna Wachaga wengi wenye shape.
wapo
Labda hujakutana na vitu.
Kwa uzuri na weupe. Kwa uzuri na weupe.
Ehe,
Wachaga wamebarikiwa.
Ndio.
Lakini mambo ya misambo anda hapana.
Sasa bro, mimi nazungumza sasa, yani jamani nyinyi
Simona uwe Junior.
Huwa atetea mahusiano yake.
sio kutetea. Mimi bro naweza
Sabato. Umeona hata kale katoto kalikuwa kana trend kwenye katika mitandao. Kana sura nzuri keupe.
Ehe.
Kale kabaki.
Kale
Lakini sasa siku zote kalikopo kana posti tu ya hapa.
kagari ile.
Wadada wengi wakawa wanachusa. Unajua wadada wanatetemeka, wanachuki zikasha walivyokuja ukaona kwenye katika mwili mzima.
Wanatetemeka.
Mbona ushindi? Pointi 3.
Wakaona basi bwana.
Wakaona wakaona hapa ni unyama.
Tuendelee na
Akamaliza.
Noma sana.
Ukute eti muha mweupe, mdada muha mweupe.
sawa.
Lakini wapo pia.
Wapo, hatukatai, wapo.
Wapo. Katika 30,000 wawili hawakosi.
Wapo lakini
Kwa hiyo hata
yani sawa sana pini za Tanga nyingi nyeupe.
ndio, lakini na nyeusi zipo.
Sio kama weusi zipo, lakini sasa ukiangalia majority ya watu, majority ya mademu wengi mweusi ni maji ya kunde Tanga.
Ndio hicho kitu ninachokisema. Ndio.
Majority.
Ni kweli, mimi nakubali.
Huyu hapa anasema ya kwamba jamani, wanaobisha Wachaga hawana shape waje wanione mimi. Huyu njoo.
Njoo ofisini, njoo ofisini. Njoo ofisini Times FM nakupokea.
Unaelewa vizuri?
Njoo ofisini.
Mwambie aje ofisini Times FM nampokea. Ulizia msabato.
Kwenye namba hiyo hiyo.
Ila message nyingine ana skip, mfuatilia vizuri, ana skip hivi, anachagua
Kwenye namba hiyo hiyo picha zina
La hasha, soma ujumbe huu.
comment. Anachagua comment, umeona?
Soma ujumbe huu.
Mpe mwanya simu.
Asome mwenyewe ujumbe huu hapo.
Mpe mwanya simu. Mr. Mwanya, soma message hiyo.
Niseme nini mimi?
Oye mzee baba tumejipata, achana hiyo. Anasema jamani, wanaobisha Wachaga wana shape waje wanione mimi. Angel pande za Goba.
Njoo ofisini. Angel.
Cheka
Angel njoo ofisini.
Angel si upo Goba, njoo.
anapopiga mahesabu ya Goba.
Njoo ofisini.
Cheka anapopiga mahesabu ya Goba.
Njoo ofisini.
Kitu gani? Njoo Times FM, Angel ulizie msabato.
Au hiyo namba hiyo, kuna namna fulani unaweza kutuma WhatsApp hapo inafika.
Hii inawezekana eh?
Hii
Wakina Mdemu washafanya kitu hapo.
Basi Angel, tutumie bwana. Kwa namba hiyo hiyo inatumika WhatsApp pia.
Wanajiwahi kina Mdemu.
Tutumie. Niko naongona humu ni wabishi, ni wabishi, ni wabishi, lakini mimi ni shuhuda wa Wachaga wenye shape.
Ila wakina Angel wanakuwa wana maumbo.
Sawa.
Akina Angel wazito.
Sawa, tumekubali kama umeliona tumekubali. Bana vipi Mwanya mshikaji wangu?
Safi kabisa.
Mzuka, umeamka poa?
Mzuka ni mwingi.
Maana leo nimeona umekula yani ile kwamba isiwe tabu, umekula za pull over nyekundu.
Yani mambo yasiwe mengi, yani kusiwe na majibizano.
Safi.
Tunaenda na trend.
Lakini pia vizuri kwa sababu jana timu yako imeonekana imeperform sana kiuhalisia. Yanga wamecheza mpira mzuri mno.
Ndio hivyo tu, bahati haikuwa kwetu. Lakini mpira tuliupiga kabisa. Sema swala la kwenye katika penalty ndo kama hivyo, nakuta ndo hivyo tena watu wanapaisha hata wategemei rafiki yangu.
Ni kweli wanakosa watu ambao ndo penati, lakini ndo penati.
Ndo penalty.
Mimi nilikuwa ninatazama wimbo wako kwa maana kusikiliza, nimesoma lyrics my ex, yeah? My ex.
Ni ex.
Kwa nini ule wimbo umeuandika kwanza? Tuanzie hapo.
Ni katika mwendelezo wa kulipiza kisasi baina yangu mimi na ex wangu. Ex wangu alinishurubashua kwa nyakati ambayo yeye alinishurubashua. Kwa hiyo ujue watu hawaelewagi.
Blaza samani kwanza, kushurubashua ni nini? Ili twende sawa.
Kushurubashua yani kama kuumuliwa, yani hasara za yani hivyo.
Aha, sawa.
Kwa hiyo watu hawaelewagi ni kwamba kila siku endao kwa Mungu kuna binadamu mmoja anajiua kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya usaliti, kwa sababu ya kupata vile vitu ambavyo hakuvitarajia kwenye katika mahusiano.
Ndio.
Kwa mimi pia nilishawahi kuamini kwa nyakati fulani kwenye mapenzi, lakini sikuambulia chochote. Na kama sio ujasiri na kuzigundua pombe kwa haraka, ilikuwa najiua kwa sababu ya mapenzi.
Kwa hiyo shughuli ya pombe.
Kuna vitu viwili kama sio ujasiri na
Pombe ina nafasi yake. Hakuna kitu chenye faida zote na chenye hasara zote.
Kwa hiyo pombe kama imekusaidia hii.
Pombe ni sterlingi wa maisha yangu. Iliniokoa. Kwa sababu muda ule ambao mimi nina stress kwamba sasa ni mbona iko hivi, ndio muda ule ambao nikaweka kitu. Mwisho siku sasa unajikuta kama upo peponi. Hakuna mtu asiyejua pombe.
Ukoona fresh tu.
Nikaona hapa fresh. Kwa sasa nilivyo recover, nikawa nina kila sababu ya kukumbuka yale mateso na nina kila sababu ya kurejelea kwamba kama ningelelemaa au kama nisingechukulia nisingekuwa strong, leo hii ningekuwa wapi mimi Mwanya Shuba Miti.
Usingekuwa strong yani.
Kwa hiyo nikawa sana kila sababu, kwa sababu nimepata airtime kwenye mitandao, na kila sababu ya kulipiza kisasi kwa sababu ananifuatilia.
Ndio.
Kwa sio tu kwenye vichekesho vyangu, sio kwenye maudhui, sio kwenye wimbo, sio kwenye katika interview zozote, ex waga na mshurubashua. This time nikaona ili swala la ex limetrend kidogo.
Yaani
Harmonize anamwimbia ex, lakini nikitizama maudhui ya Harmonize ni kama anamwimbia lakini ni kama anamtaka.
Kama nambembeleza bembeleza hivi.
Yaani kama anambembeleza yani.
Arudi.
Kwamba unajua gari sio kitu kidogo, sijui mimi nina hela nyingi, sijui nini, gari na nilivyokupa sijui. Yaani kama anamwambia hivi, wewe bwana njoo tena gari lingine.
Ni kama anamuita.
Kama kuna magari mengine.
Kwa wewe unavyoona pale Harmonize ni kama anamwambia Kajala rudi.
Harmonize is so strong kwenye mahusiano. Harmonize anampenda Kajala ni noma.
Wewe umejuaje?
Achomoi.
Wewe umejuaje? Usije mbona tunaona
Nisikize, mtu anasemaje? Mtu anasemaje? Nikilewa nitasema. Hakuna mwanaume strong wa mapenzi anasema mpaka alewe ndo aseme.
Ndio.
Pale ni makofi anamfuata kabisa 1 2, wewe usinichanganye hivi na hivi, ndo mtu anajua kabisa huyu ame move on. Lakini mimi nitasema tu. Lakini ngoja ni leo ndo nitasema. Huyo anampenda wewe, anampenda yani kikawaida kawaida hivi hawezi. Moyo unashinda, lakini ndo hivyo. Anampenda hivi, mbona swali liko wazi kabisa.
Kwa nataka kusema kwamba hii kama ni kisasi kwa ex wako.
Hicho ni kisasi na kilichoimbwa kiko vile vile. Na usije ukaniambia wewe Mwanya umeimba sijui sio mtamu, kwa nini ilikuwa uliunda mahusiano naye?
Na
Mapenzi ni upofu. Hata kama mtu ana macho makubwa, mapenzi yanajulikana ni upofu. Msinianze kunioji.
ex akitaka kurudi.
Akirudi.
Yeah.
Yeye mwenyewe anajua, yani atapigwa ngumi hizo.
Wao humtaki tena.
Sitaki tena.
Na humtaki kwa sababu haumpendi ama haumtaki kwa sababu alikutesa, kwa hiyo unamkomoa.
Alichokufanyia.
Maana kuna zile sasa unaona anakukomoa, lakini kumpenda unampenda.
Wanasema hivi mwanamke ukutana naye, mfano hata let's say tumekutana na huyo Angel Goba, sawa?
Ndio.
Tumekutana naye hapa.
Ndio.
Mwanya usiniambie Angel Wagoba.
Mwana kama mwana kasikia
Angel Wagoba
Angel Njoni.
hivi.
amekaa kichwani kiasi hicho Mwanya,
Mwana kasikia hivi.
Itakuwa mambo yake huyo, ehe.
Mfano tumekutana na Angel Goba hapa, huenda shape kweli mtoto amenyooka mrefu.
Ndio.
Afu kweli akawa yuko single. Kwa hiyo ukishaunda naye mahusiano, baada ya kukaa naye wiki moja mbili, ndio unakuja kujua kwa nini alikuwa single. Ex wangu sio uongo, ex wangu mimi ni amenyoka yani.
Ndio.
Simeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Shape yenyewe kabisa yani. Ikirejelewa kwamba ni mzaliwa wa Mbeya. Nikisema Mbeya mwenyewe unajua. Shape original.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani kama ni maparachichi basi pale ndo makao makuu.
Nakubali.
Simeelewa vizuri. Kwa hiyo vile vitu ambavyo mimi nilivitazama kwa nje vikanipelekea mimi kuunda mahusiano sio vile vitu ambavyo mimi nilikutana navyo ndani, kwa sababu mimi niliishi naye pika pakua. Ndani migogoro, sometimes unakuta unalala amekuta message hajaielewa. Labda naomba kesho tukutane, message ni ya mwanamke, kesho tukutane. Anashindwa kujua kwamba labda ni ya kibiashara au ya kiuchumi au ya kimiundombinu. Konzi usiku. Bonge la konzi. Ukiamka hivi anakwambia anaanza kufanya maombi. Nini wamekutembelea wachawi? Anakuombea yani.
Kumbe ndo amekupiga konzi.
Bonge la konzi. Sasa ilikuwa ni mahusiano, ilikuwa ni vita sasa.
Sasa Mr. Mwanya, unaona tatizo lilikuwa kwako au lilikuwa kwake au nyinyi ndo mlishindwa tu kuelewana?
Kwake.
Maana wakati mwingine inabidi mkutane tu sehemu.
Tatizo lilikuwa kwake. Tatizo lilikuwa kwake. Kwa sababu alikopo mwanamke ujue hataki, akishajiridhisha tu na vitu kadhaa ndio hivyo hivyo anavyovichukulia. Kwa mpaka upate muda wa kumfafanulia tayari migogoro ishatokea. Lakini mimi kwa upande wangu hapana, kwa sababu mimi nilikuwa namjali kwa kila kitu na ikumbukwe kwa wakati huo mimi ndo nilikuwa kijana tajiri Tanzania.
Wakati gani huo?
Kwani wakati gani huo?
Pesa ulikuwa nayo.
Wakati gani?
Wakati gani huo?
2000 na mapenzi ya serious serious mimi nimefanya 2019 mpaka 2021. Hapo ndo nilikuwa mapenzi yale ya pika pakua. Mimi nilikuwa na pesa sana sana. Nilikuwa na Range Rover mbili. Sema moja ndo ilikuwa mbovu. Ila nilikuwa na pesa mno. Kwa hiyo nilikuwa namjali kwa kila kitu. Atataka nini mimi nitananiliu. Nitaacha kumpa.
Range mbili.
Sasa anavyosema
Range mbili.
Range Rover mbili.
alikuwa sasa hivi hana au?
Sasa hivi ndio hela zimeondoka au mimi ndo sielewi.
Nimekwambia hivi nimepata hasara kwenye mapenzi.
Sasa tuambie ilikuwaje ndo mali zote ukaamua kumpa au alikutapeli?
Mimi tulivyokuwa tunaachana sawa, mimi sikuchukua vitu. Umeona hivi Harmonize anachotaka kukifanya ni kama hataki hasara, lakini pale kashaingia short. Range Rover moja sio mchezo.
Kweli.
Kwa hiyo anachotaka yeye ni kama kuni ni kurudisha ile utajiri wake. Pale utajiri ushapungua. Lakini mimi pale nilivyokuwa naachana naye hiyo siku, nakumbuka hadi mvua ilikuwa inanyesha. Mimi nilisusa kila kitu, nilichukua tu begi mimi nikamwachia kila kitu, nyumba, sijui viko Range Rover zote, nikaondoka nikaanza kuanza maisha mapya. Sehemu moja Kigamboni wanapaita Mikwambe.
Mwanya nitakupiga.
Nikapanga nyumba moja,
Mwanya nitakupiga.
Sasa wewe uliondoka bila hela ulipangaje?
Ukaacha marenji na nyumba.
Nikaacha hasira wewe za mapenzi, utamani chochote. Ha? Mpasuko hivi, unajua mpasuko ni kama ile naniliu ile watumwa walivyokuja kututawala. Unakumbuka ule mpasuko baina ya Waingereza na Watanganyika? Leli waliondoka nao, wakaondoka nayo. Leo unajua thamani ya leli wewe. Mpasuko wote lazima ususe vitu hata kama ni vyako bro. Ha!
Waliacha reli.
Waliacha leli.
Akaacha yeye.
Wakasusa. Mishale ya makalioni tuliwafumua. Kinjekitile unamjua, Kinjekitile unamjua, unamsikia.
Kinjekitile Ngwale.
Kinjekitile Ngwale.
Wanapiga risasi yeye haelewi, ni maji.
Maji.
Maji na mishale tu.
Maji. Mma, mma.
Mishale yenyewe anaelekezea kwenye makalio.
Mma. Mma, mma.
Kwa kasusa mpasuko.
Mimi nilisusa. Ndo pale sasa pale ndo nilipokuja kuingia kwenye umaskini wa kutupa pale.
Ukasusa range mbili. Bana, hivi ni kweli kabisa ukasusa na ukaacha hizo mali ama?
Mimi siamini.
Ukweli kabisa.
Mimi binafsi mimi nakataa.
Ukweli? Ukweli. Ni ukweli. Sasa labda kwa sababu labda mimi ndo mnaona kama mimi labda ndo comedy, mnaona kama hii story labda huenda ni ya kutunga, lakini hii ni story ya ukweli kabisa. Hiki ni kisa cha kweli. Na ndio maana wimbo umefanya vizuri kwa sababu una kisa cha kweli. Nyimbo zote zenye story ya ukweli zinafanyaga vizuri.
Zinaenda.
Mfuatilie Rapcha, mfuatilie Kontawa, mfuatilie Harmonize ile nyimbo yake ya matatizo ndo tobo, mfuatilie Diamond Mbagala. Story yote ya ukweli waga inasambaa duniani kote.
Watu wanasema umekomaa sana na huyo ex, hauna kitu chochote kingine cha kuimba, unakomaa na ex. Kwa comment kama hiyo wewe unaisemaje?
Sasa hawajanifuatilia vizuri. Na mtu anaimba kulingana na vile kitu kinazungumza moyoni. Unajua kuna mwingine anaimba kwa kile anachokiona, mwingine anaimba anachokiota, mwingine anaimba kinachozungumza moyoni. Mimi ex nina kinyongo naye akijaisha, lakini kwa sehemu kupitia hii, kwa sababu saizi ni duniani kote saizi wanajua kabisa kwamba ex wa Mr Mwanya alikuwa na matatizo.
Akijaisha.
Na mimi niseme tu, nikisema ni anike ex wangu kwamba ni huyu hapa, kashakuwa star. Kwa sababu kila mtu ana shauku ya kujua ni kiumbe gani huyo. Kwanza alikuwa hajui kupika, sio mtamu, UTI kila siku. Mimi bro nikwambie tu, Alwatan, mimi huenda ndo kijana ambaye naongoza Tanzania kwa kuumwa UTI.
Ndio.
Na UTI hiyo sio kwa sababu mimi labda mimi nachepuka, sichepuki. Mimi ni mwaminifu sana. Lakini UTI inajirudia rudia kutoka kwa mwanamke huyu mmoja.
Inajirudia rudia.
Mmoja.
Siku 7, wiki na siku 7, lakini mimi siku 5 na UTI.
Ex wako huyo.
Na hata hizi mnavyolalamika sijui tu mafuta yamepanda, sukari, unga, si bandari. Mimi hata uaga sisikilizagi, nafungaga kabisa masikio. Ila mipandisha dawa ya Azuma. Ndio utakuja kuniona mimi Mwanya mbaya sio mbaya kwenye katika mitandao, kwenye katika kulalamika. Hakuna kupandisha dawa ya Azuma.
Kabisa dawa ya UTI.
Usipandishe. Kwa sababu ukipandisha mimi nitaishije kesho?
Daily inajirudia.
Daily ndio maana hata hizi mamlaka za dawa hizi kudhibiti sijui dawa holela, sijui nini, sijui bei za dawa MSDs. Zote kwa nyakati tofauti zote nimesha hadi kuposti maudhui yangu kwamba dawa msipandishe bei. Dawa ndo maisha yetu sisi.
Hali ni mbaya.
Hali tete.
Ushapigwa ni passive. Ukiona umepigwa passive sasa zile sindano zile ndio UTI sugu sugu zile.
Imekomaa hiyo. Hiyo ndo hadi unaweza kukuta unatapika hiyo.
Alikuwa ananipa yeye. Alikuwa ananipa yeye ndo alikuwa ananipa.
Sasa mimi ninavyojua UTI, mtu mmoja akipata katika mahusiano wote mnaenda hospitali, au sio? Mshaenda hospitali, mnapima na wote mnapewa dawa kwa pamoja.
Tupe experience.
Experience yako ilikuwaje? Na wewe ulikuwa unajuaje kwamba wewe ndio unaambukizwa kila siku?
Isije kuwa ni wewe maana
UTI.
Sio kwa labda wewe ndio unakuwa unakoboa huko.
Sasa wewe unataka kumtetea ex wewe vipi? Msubiri kwanza. Mambo yajui vizuri. UTI sawa. UTI inajionyesha haraka sana kwa mwanaume tofauti na mwanamke.
Ndio. Ni kweli.
Na mwanamke kwenye swala la UTI yeye anakuwa na sababu nyingi sana. Lakini kwa hii nguvu ya mapenzi sisi wanaume tumekuwa tukisikiliza au tukiwa kama sisi ni wadhaifu kwenye hicho kipengele. Lakini kwa nyakati tofauti alikuwa anakuja na sababu tofauti tofauti. Leo hii akinipa UTI ananiambia labda hiki chakula ulichokula leo. Umeona?
Chakula tena.
Labda samaki. Anasema kuna samaki wana UTI eti. Umeona? Anakuja anasema labda nani choo maliwato sio masafi. Unajua mimi nilivyoenda kule kwenye shughuli ya rafiki yangu, nilivyoenda kule maliwatoni, huenda ndo nilivyojisaidia ndo nikatoka nao ndo nimekuja kukuletea nisamee. Hivyo utaacha kumsamee?
Hiyo ni sababu kubwa pia.
Umeona?
Ni sababu
Lakini sababu nyingine ni kuchepuka, tusizunguke zunguke. Yule pimbi alikopo anachepuka ajabu.
Na ukawa umekaa hapo hapo na ukamsusia vitu vyote.
Mapenzi, unajua mapenzi. Mapenzi upofu.
Nakubali mwanangu, nakubali. Sasa hivi biashara ambayo mnafanya mtandaoni naona imekuwa ni nzuri, kwa maana kwamba Mr.
Safi sana.
Mwanya nimekuwa nikikufuatilia na kuona ukiwa unapata deals tofauti tofauti katika account zako zote, kuanzia TikTok ambako ndo unaonekana una nguvu sana, na hata Instagram ambapo pia pace yako ya kuwasogelea watu imekuwa ni kubwa mno ukilinganisha na watu ambao walikuwa kabla yako. Hebu tuambie, mnapokaa katika vikao na mameneja masoko makampuni tofauti, wao wanavutiwa na nini kwenu nyinyi? Maana mnaonekana ni kama makomedy tu, macomedian yani fresh tu mnatuchekesha.
Nafikiri ni ubora wa maudhui. Ubora wa maudhui, lakini pia impression. Sababu nyingine kubwa sana ni impression. The way content zako zinawafikia watu kwa mapana yake ndivyo zinawa attract watu tofauti tofauti kuja kuonesha bidhaa zao. Lakini hizo pia impression haishi tu hapo. Mimi nafikiri pia positivity, kwamba impression zako wewe ni hazivunji maadili, umekuwa ni mtu ambaye unafuatiliwa na jamii ambayo imenyoka. Kwa mwisho wa siku mtu anaamua kuplace kitu chake ambacho kitakuja kuonekania kwa watu kesho kesho kutwa kije kimpe manufaa, lakini pia kikupe wewe manufaa. Kwa hiyo na ndio vitu ambavyo mimi pia navizingatia kwenye kutengeneza maudhui yangu, nisitukane, nisiwe nje ya jamii yangu kwa ujumla. Mwisho wa siku nimejikuta na nafanya vizuri na napata hizo deals. Lakini ni katika hizo impressions kwamba mitandao inawafikia watu wengi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaamua kuvutiwa kuweka kitu chake ili kiwafikie watu wengi sana.
Mr. Mwanya hajafikiria kuanzisha show ya TV kama walivyokuwa wanafanya kina Joti, I mean the comedy, kama Show ya comedy niseme. Hujafikiria kutengeneza maudhui kama ile?
Yes, nimefikiria, lakini pia naamini sana katika muda, naamini sana katika hatua. Wanasema usifanye vitu vyote ukamaliza ndani ya muda mfupi sana. Kesho kesho kutwa watakuja watu wengi, kwa hiyo spidi yako, alafu mwisho wa siku wakataka kuona vile vitu ambavyo unavifanya ukawa tayari ndio umeshaishiwa. Kwa hiyo naamini sana kwenye steps. Sasa hizi nipo kwenye hii project, kesho nina project nyingine, kesho kutwa na project nyingine, zote nimezi narrate vizuri. Kwa hiyo sio tu kipindi cha kwenye TV, lakini pia mashabiki zangu wamekuwa wakinitaka pia kwenye series, wamenitaka pia kwenye short film, huko YouTube na wapi hivyo. Kwa hiyo ninaweka mambo yangu sawa. Muda si mrefu nitaanza kutoa kimoja baada ya kimoja. Ni kila ndoto ya mtu yoyote duniani kwenye career yoyote kufanya vitu vikubwa, kufanya vitu vya utofauti.
Ndio.
Kwa hiyo the same to me.
Nice. Bana tuisikili, kuna swali? Yeah.
Na hizi ndio nyimbo ambazo wananchi wanataka kusikiliza kwa kipindi hichi, kwa sababu tumeshatoka kwenye ma stress mengi sana huko nyuma.
Kwa kipindi hiki.
Palikuwa pametulia sana. Sasa hivi sisi tupo kwenye vibe la summer time. Wao vipi? Tuache hizo ndo ngoma zetu wenzako mtaani kwetu sisi tunabeng nazo hizo.
Au sio?
Ndio hivyo hivyo.
Na unazungumza ukiwa na experience, ukiwa kama DJ wa hapa radio, lakini viwanjani kule, kwa hiyo unajua hali halisi.
Najua wananchi wanataka nini. Na kitu ambacho kimenishangaza sana, hii nyimbo imepokelewa vizuri sana. Nikiangalia kwenye YouTube ina 40K sasa hivi eh?
Imeenda.
Umeelewa? Ina maana kwamba wananchi wamesema mbona fresh tu.
Iko sawa, iko sawa.
Sasa sisi wakina nani tumbanie?
Ndio.
Au vipi? Wakati hii familia kubwa.
Na kafanya vizuri, amepita katika upande wake. Hakutaka kuwa serious sana.
Hakutaka kuwa serious ya, na mimi nimependa hivyo hivyo hivyo.
Amefanya mziki ambao watu watauchukulia vile vile. Ushaelewa eh? Na hata ukiangalia message nyingi watu wamependa vibe ya wimbo. Wamependa pia kitu ambacho amekifanya. Yaani hajawashtua kwamba mle mle kaka.
Mimi cha mwisho nataka nijue kwa Mr. Mwanya. Mimi nimemfuatilia kuanzia kipindi kile Mwanya anaanza. Unajua sisi tulianza zamani kule kwenye muziki eh.
Aha.
Na amenisupport sana nyimbo zangu, hata ukiangalia kwenye TikTok alinisupport sana kipindi mimi nafanya muziki, si ndio? Sawa, game imechange, mimi nimehamia huku, niko huku nimejipata.
Kwani umeacha?
Upo, project zipo, nitafanya naye Mwanya pia ngoma.
Sawa.
DJ Msabato na Mwanya.
Sawa.
Ipo hiyo.
Yeah.
Sawa.
Lakini nataka nijue kuanzia kipindi kile anajivuta yuko Kigamboni mpaka sasa hivi naona sijui kamia Sinza. Na Mwanya anapendeza, mwili kidogo umekua, ndevu ndio hivyo, masharubu. Mafanikio gani mzee wangu unaweza ukayahadisia na wananchi na watu ambao wanatamani kuwa kama wewe, ambao wako mtaani pia wangeweza kusikia mafanikio gani ambayo kidogo umejipata nayo?
Okay. Hapo pia naomba pia nifikishe elimu kwa content creators wote ambao wapo kwenye game, lakini pia ambao wanatamani pia kuingia.
Sawa.
Ni hivi, aina ya maudhui unayoyafanya yataamua yakupe hela, yasikupe au yakupe kidogo. Kwa hiyo ukitengeneza maudhui ambayo ni very positive na amini ukawa unailenga haswa jamii, amini usiamini utapata pesa, utapata tu mafanikio.
Sawa sawa.
Lakini ukiwa ni mtu mwenye kutengeneza maudhui ya kumlenga mtu fulani, kwa mfano let's say labda mimi ni mtu wa kumlenga tu Harmonize, yani maudhui yangu mimi ni ya kumlenga tu Harmonize, maana nina uhakika na napopalenga.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize sasa akinipa hela au akinipa mafanikio au asiponipa, nimeishia pale. Kwa hiyo unakuwa umejifunga mwenyewe, au la uwe na uhakika. Kwa hiyo kuna baadhi ya content creator wamekuwa wakiwalenga tu watu binafsi binafsi, individual. Lakini mi target yangu mara nyingi imekuwa ni jamii, na ndio maana nimekuwa brand influencer leo hii wa Bull Condoms.
Sawa sawa.
Ni mambo ya kijamii, afya. Meridian, mambo ya kijamii, vijana lazima wabeti, lazima wabashiri. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nafikiri, yani mimi nafikiri tu siri yangu ya ushindi ni kulenga jamii. Jamii inatakiwa ilengwe.
Sema matangazo utangaze, itabidi tuongee vizuri Mwanya.
Kama
Nimekupa mentions za bure itabidi atulipe.
Atupe na chochote. Chochote kitu.
kama umekuwa brand ambassador hivi.
Ni katika kueleza vizuri.
Zingatia maokoto.
Ni katika kuelekeza vizuri.
Sawa.
Sawa.
Umeona? Yeah, kwa hiyo target ni jamii. Nafikiri hiyo ndo siri ya ushindi. Mimi sina namna nyingine yote ya kusema ni vipi pesa zinakuja kwenye maisha yangu.
Right.
Yeah.
Bana, asante sana kwa time yako mwanangu. Najua at least leo watu wameanza, kuna watu waliamka vibaya leo, najua masuala Simba na Yanga nini. Lakini kuna kitu wamepunguza, tumewapunguzia mzigo.
Ndio.
Wamesikiliza, wamemsikiliza Mr. Mwanya, wamecheka kidogo, wamefurahi. Utani jamani, isije katoka tena ndo wametangaza redio wanawake wa Kichaga hawana msamwanda.
Ndio.
Hapana, Fanye hivyo.
Jueni kasema Mr. Mwanya. Kwa hiyo lishukulieni tu kama swala la masiara, utani.
Wanaita rasha rasha.
Rasha rasha. Maisha yaendelee kama kawaida. Mimi naweka nukta hapa kwa maana kwamba nimruhusu pia mwanangu aongeza mtana akafanya mitikasi zake. Tuko mpaka 7 kamili mchana. Ali Kiba kazi yake hii hapa, yuko na Mario naizungumzia Sumu. Isikilize hii, alafu tutakuja pia kuenjoy na kinachofuata hapa, kwa maana kuja kusema bye bye kwa leo. Alwatan JR Junior Bandago DJ Msabato, shout out to my man, Mr.
Chop chop yo.
Mwanya himself.